Stori zako bana. Wachana mimi bana.
Nini?
Ah, wewe mambo yako mambo yako nimesikia huko nje ni mbaya sana.
Lazima unidate. Hai.
Huko na wase wengi.
Mambo gani?
Usinime.
Wase, wewe usinione hivi nimenyamaza.
Azi mimi sikudai bana.
Si wewe ulikuwa na dem fulani huko chini. Huyu Sharo anaishi huku chini. Si wewe unamdating huyu njoo huku juu si ni wako?
Ba ah,
Eh? Kuna Michelle. Sijui kuna nani? Wewe usinione nimenyamaza hivi tunafanana. Lazima unidate wewe mwanaume.
Aizi mimi sitaki bana.
Lazima unidate. Siwezi kupenda uniache hivyo.
Wewe umekuwa na wanaume wote huku nje alafu nakuja hapa kuniambia nikudate.
Ah, lazima unidate. Wewe unanisikia?
Ah, mimi sitaki.
Lazima unidate.
Acheka achana na mimi sitaki bana.
Na tena wewe unaenda wapi? Lazima unidate.
Aizi mimi sikudai bana.
Ati hebu ona huyu.
Ushapeana huko.
Najaribu kufikiria business opportunity nikawa nimeketi pale chini, lakini nyinyi chamani hamnipea amani. Ni nini?
Huyu msee ananikataa mimi.
Ni mzee na
Msee S S S msee ananikataa mimi.
Oh. Ana
Hebu niangalie. Ati huyu anitaki hebu.
Ebu ebu. Ati
Ha.
Anitaki.
Usiniachie huyu.
Ima
Amsema hebu sikiza. Unaona huyu dem, wewe huku mtaa watu wanamtambua. Ameharibu jina kila mahali. Alafu ndio huyo anakuja hapa hivi anapata kwa barabara ananiforce mimi nimdate. Aje sasa.
Nini? Mimi nimeharibiwa jina na wewe yako unajua imeharibika aje?
Wewe acha hizo, mimi nimekwambia sikudai.
Wa jina yangu ikiharibikia hapa yako iko huko. So nyamaza msee, lazima unidate.
Aizi mimi sikudai.
Nini?
Usome umesikia?
Sasa umeenda. Lakini wadau, nilikuwa nadhani nimeachiwa bibi. Kumbe ilikuwa ningeachiwa sufuria ugali nipike, lakini sio bure. Juzi nimekula ugali na Colgate, nikabrush meno na sukuma. Tafakari hayo.